Pamoja tupo. Jana umeupiga mwingi, nimeupiga mwingi vipi? Watoto wangu watakula nini? Ndio maana msemaji wa shirikisho. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho, mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusichume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hawa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejua lishirikisho baada ya package sasa li Steve Nyerere kuingia hapa. Miraba imeingia hapa. Upendo wa Watanzania kwangu mimi, upendo wa jamii iliyonizunguka, upendo wa wasanii wenzangu ambao tunakata nao kuni, leo wameamua kusimama na mimi na Watanzania, baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge, madisi, wakuu wa mikoa na nchi kwa ujumla. Wamelitambua shirikisho, wametambua sifa ya msemaji, wametambua ukubwa wa shirikisho na wametambua thamani wa Tanzania ya shirikisho hili. Kwa hiyo hili shirikisho sio jambo la kitotototo hivi, sio jambo limebeba akili za watu, uhai wa watu, lakini limebeba Watanzania wapenda sanaa na wapenda dansi. Dansi tuna matatizo. Mziki wa dansi kiingilio ilikuwa 10,000, 5,000. Michakato ilikuwa mingi kwenye mziki wa dansi. Leo hivi tunavyoongea, mziki wa dansi mwenye roho ya kuendelea kusimama nao, mimi nampongeza sana Asha, kuna muda. Nampongeza sana Asha, kuna muda. Binadamu wa ajabu. Kuna muda huu mziki wa dance mtu unakaa hivi, unajua kabisa sasa engali unaenda kufa huu. Kiingilio bia. Nani anapambana nao? Uwalipe mshahara, ile ni ajira ndugu zangu. Kuna Msondo wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna Sikinde wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna FM Academia, sijui kuna, yani kuna bendi nyingi sana. Pale ndio sehemu wanapopata nini? Chakula. Wanakula na watoto. Taarabu imepata bahati nchi hii. Kipindi cha nyuma Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kutamka anapenda Bongo Flava. Watu wakafaidika kwa sababu rais anapenda hicho kitu. Tukawa tunapata makongamano nini, tunaenda watu wanafanya. Napenda Bongo Movie, tulikuwa hype ya juu. Rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan anasema napenda taarabu. Waangalie waimba taarabu wenyewe. Hoi taabani. Lakini sio kwamba utaabani wao wanajitakia. Hawana daraja la kuwasemea na la kufika kwenye kilele cha matumaini. Hawana. Tuna rege. Hata disco sasa hivi rege hawapigi. Tumebaki kupiga nyimbo za South Africa, mapiano, sijui mapiano. Tumebaki tunamtoa eti DJ kutoka South Africa kwa dola 10,000. Mbona sisi hatumpeleki DJ wetu akapiga? Kwani DJ wetu hajui kupiga za South? Tunawaingizia watu wa nje kipato, hatui wa binafsi kwa uzalendo na faida ya taifa letu. Ndugu zangu, yaliyoongelewa jana ni maoni ya wengine ambao hata kwenye vyama vyao hawajajiandikisha. Ni maoni, maoni hayakataliwi. Ila usisahau maoni yanapokelewa. Nilimshangaa mbunge mmoja hivi. Nilimshangaa mbunge yule, cha kwanza alichokuwa anatakiwa ni kuwaunganisha watu, sio kuwagawanya watu. Mbunge alitakiwa leo, mbunge wa nchi hii eti anazungumza kwenye vyombo vya habari, Hatumtaki huyo, kama wenyewe wanamtaka wamchukue mziki wa dansi, si tuwe na msemaji wao. Huyo hatufai kwenye jamii. Leo unazungumza kugawa watu, inamaanisha anadharau. Leo unaudharau mziki wa taarab basi, kwa sababu mbunge pua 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 kabisa, pua. Leo hii wewe unatakiwa uwaunganishe watu. Leo tukisema tuanze kufukuzana kwa ajili ya elimu, tunao wawakilishi wa Bunge la Jamhuri la Muungano ni darasa la 7. Mbona mwambii spika wako awatoe mule ukawapa masaa 48? Waambie si unataka wasomi wewe. Na wabunge wa darasa 7 ndio wanaofanya kazi vizuri majimboni mwao kuliko wewe msomi. Wewe kutwa kwa Dar es Salaam madisco, watakuona saa ngapi huko kule? Lakini pili, shehe, usisahau ulipotoka. Usitake tuongee hapa. Ni mshindi wa 6 kuja kuliongoza jimbo. Hatutaki ubunge wa vimemo hapa. Hii ni awamu ya 6, tushikamane. Mimi nilidhani sasa hivi anakaa kuzungumzia manufaa ya jimbo kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Lakini tusisahau, wanasema binadamu mwenzako akiwa anasahau unamkumbusha tu. Namkumbusha. Yeye aliwahi kutamka kwamba yeye mtoto wa baba, mama hamjui. Nadhani mmenielewa. Tukitaka kukumbushana hapa, apata kalika. Hapa anayesukumwa Steve, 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 Steve. Kakaangu ni wa Mitego, mimi nampenda sana. Mwanamuziki mzuri nimesema, mbabe, ana nguvu, analikifua kama Busta Rhymes. Anapiga mavoko vizuri. Anajua sana muziki yule. Hatujawahi kumchagulia chama. Yeye yuko Chadema, mimi niko chama tawala. Unategemea huyo atanipenda mimi? Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida. Hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST. Mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wananipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane. Ndugu zangu, nacheka na sijaja hapa kumsema mtu. Nimekuja hapa kuambia kikao kilichofanyika jana kimevunja katiba. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual music. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual musician. Sio. Wanavyoongea hapa wanamuziki wanajifurahisha tu. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Huko aliko ni wanachama hai. Tujiulize tu. Wanachama hai wale. Na mimi nilikuwa naomba sisi wengine tulikuwa kwa ajili ya kuhamasisha, kuwa daraja, vifufuliwe, viboreshwe na vio wanachama, sio mradi mwanamuziki basi anakenua domo tu. Yaani unajiona wewe mwanamuziki basi unapuyanga tu kukenua mdomo. Nikiwauliza hapa, sio wa Simba kacheza mpira? Kacheza? Sio wa Simba kacheza mpira? Hakuna. Nikiwauliza hapa, waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu dokta. Rita Paulsen ana nini ile? BSS. Anauongelea nini? Alishawahi kuimba? Ushasikia singo yake? Miaka ya nyuma nyewe mlikuwa watoto sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Profesa Sarungi. Mzee Sarungi yule, Philemon Sarungi. Philemon Sarungi yule alikuwa waziri wa michezo wakati yeye dokta. Miaka hiyo. Ndugu zangu, tukianza kupeperushana hapa kwa harakati za kivyama, kwa harakati ya Steve Sio ajui Kiingereza, aliyekwambia shirikisho linahitaji Kiingereza nani? Mimi nilidhani kabisa kwa akili zangu, niliamini kabisa kikao kile kama kimeongozana na mtu ambaye ana power serikalini, basi alikuwa anatakiwa awe daraja kwetu la kutuunganisha. Nichukue nafasi hii kumuombea radhi kokote huko alipo, maana yeye ni mbunge na wawakilishi wa wananchi, na hususan katika jimbo lake kuna watu wa taarabu, kuna watu wa bendi, kuna komediani, kuna kila kitu. Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua. Shirikisho, bodi pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wakae huko wajadili. Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyu pua. Pua. Masaa 48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii niwatolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka na kuja nyumbani, kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani hapa, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja.